Sauti ya Mungu au hii ni sauti ya shetani. Na Biblia inatuambia kwamba shetani sometimes huwa anajifanya malaika wa nini? Wa nuru. Si ndio jamani? Anajifanya malaika wa nini? Wa nuru. Ukikutana na mtu aliyekuwa na shetani, wengi wanakuambia, lakini huyo mtumishi alikuwa na Biblia. Alikuwa na Biblia. Kwa hiyo Biblia ndio ilimwambia huyu ni mtumishi wa Mungu. Sio kweli. It is not about having the Bible. It is about knowing God. Bwana asifiwe. Ni lazima ujue sauti ya nani? Ya Mungu wako. Swala la mtu kuwa na Biblia, wachawi wanasoma Biblia kuliko sisi. Kama hamjui. Yaani wachawi wanasoma Biblia kuliko sisi. Wanatafuta nini? Sema maneno ya kunyunyiza. Anatumia maneno hayo hayo. Mwalimu Fina alisema last time, akasema the only difference ni intention ya wao wanaitumiaje. Lakini wanatumia Biblia hiyo hiyo. Wewe ukitaka kuitumia katika njia za Mungu, yeye anaitumia katika njia za shetani. Kwa hiyo usidanganywe na Biblia, ijue sauti ya Mungu wako. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hiyo naomba mchukue hili darasa serious jamani. Naomba ukue katika kumjua Mungu. Mwalimu Fine, karibu. Karibu sana, uendelee. Mungu akubariki. Na vijana wangu, karibuni darasani. Kila mmoja jisikie unafundishwa wewe. Amen. Usiseme sisi, sema mimi. Mimi. Sema mimi. Haya, msikilize Mwalimu Fine anapoongea na wewe. Karibu sana. Can you send? Just send.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Wangapi wakula pipi Jumapili iliyopita? Ambaye hakupata pipi hata moja?
Hawakuwepo darasani.
Kumbe hamkuwepo darasani kwa sababu pipi zilikuwepo. Unajua mwanadamu katika vitu ambavyo ni muhimu kwake ni pamoja na chakula. Chakula mdomoni. Kwa sababu gani? Kwa nini? Chakula kinakufanya uishi. Lakini chakula kina muda wa kula. Kitu ambacho kinakufanya uishi kila sekunde ni kitu gani? Pumzi, hewa unayovuta ni muhimu zaidi. Sasa kuna pumzi za aina mbili. Kuna pumzi ya kuvuta puani na kuna pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu inakuelekeza njia, inakuelekeza utakapopita. Tufungue Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Kila mmoja amefungua, wanaijua, tutasema wote kwa pamoja. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Hii Zaburi tunaitumia kwenye somo hili hapa toka mwanzo. Ukisema Bwana ndiye mchungaji wangu, maana yake ni nini? Kwa mtu anayejua. Ukisema Bwana ndiye mchungaji wangu, maana yake nini? Yaani hiyo sentensi huwa inaitwaje? Ehe.
Kwa tafsiri yangu inamaanisha we ni kondoo, Mungu ana Biblia inavyosema Bwana ndiye mchungaji wangu, inamaanisha anachukua mfano kwamba wewe ndio kondoo lakini yeye ndio mchungaji wako.
Okay. Mwingine? Kuna kitu sijapata bado, bado, bado.
Anamaanisha Bwana ni kiongozi wangu.
Ehe, mwingine? Bado, bado, bado. Sijapata kitu ninachokitaka.
Inamaanisha kwamba katika maisha Bwana ndo kutuongoza.
Bado sijapata kitu ninachokitaka. Bado, bado, bado. Unafahamu maana ya declaration? Unafahamu maana ya declaration? Maana yake
Ole wanaofurahi kupita lugha kumtamka, lionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa,
Kombolewa,
na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
Mimi mwana wake kweli,
Nitaona uzuri wake,
nitamwona uzuri wake, mfalme wangu waja.
Na sasa najifurahisha katika neema yake.
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
Najua taji imewekwa, najua taji imewekwa. Na mambo atakuja.
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnamfanyia Yesu hivyo jamani? Eh? Waliokombolewa wanaimbaga hivyo? Eh? Mnajua maana ya kukombolewa? Si ndio jamani? Ni kutolewa katika hali ya utumwa na kupewa uhuru. Yesu ametutoa katika utumwa wa dhambi, utumwa wa mauti, utumwa wa shetani na ametuweka huru. Bwana asifiwe. Ukiona utandikwi na mapepo hapa ni kwa sababu Yesu amekukomboa. Kama sio Yesu ungekuwa hauko vizuri. Sasa hebu tuimbe kama waliokombolewa. Tuanze upya huo wimbo, tutauimba vizuri kwa kuchangamka kama watu wanaoelewa maana ya kukombolewa. Si ndio jamani? Bwana asifiwe vijana. Amen. Ndio mwisho hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaka, Bwana asifiwe. Haya, sasa tuitike wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, unaanzaje huo wimbo? Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia
kwa bei ya mauti
yake nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa,
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana
Kumtamka pendo lake.
Nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa,
Kombolewa
na kombolewa na damu ya Yesu.
Kombolewa na mimi mwana wake kweli.
Nitaona uzuri wake, nitaona
uzuri wake,
mfalme wangu wa ajabu.
Na sasa najifurahisha katika neema yake.
Kombolewa,
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake.
Kombolewa,
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Najua taji limewekwa,
Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili aliponiwepo.
Kombolewa,
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Tufungue wimbo namba 430. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu huona
Huona pa kujificha
mkononi mwake, hunificha, hunificha
adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake.
hata Tufani inapovuma.
Pengine kuna
Taabu yanisogeza kwake, najua
naijua
jua si hasira ni ya mapenzi yake.
Hunificha,
Hunificha,
adui hatanipata,
Sumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Niishipo,
Niishipo duniani
duniani ni tufani daima. Alilinda
rohoni nitakaa
kaa salama.
Hunificha,
Hunificha, adui hatanipata. Hunificha,
hunificha mkononi mwake. Sema, e Mungu wangu, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asante Bwana kwa jinsi unavyonificha mkononi mwako. Ninaelewa duniani kuna tufani, lakini Bwana ni wewe tu unayenipa mimi kukaa salama. Nalitukuza jina lako, najiachilia mkononi mwako. Nifiche Bwana Yesu damuni mwako. Sema na moyo wangu na Roho Mtakatifu wako, nikujue zaidi, nikuamini zaidi, nikupende zaidi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa kunipa neema ya kuwepo katika ibada ya leo. Sema na maisha yangu, badilisha mawazo yangu, nijaze mawazo yako. Nipe neema ya kuishi maisha ya kukutukuza daima, katika jina la Yesu, amen. Naomba mkae. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Itikieni basi kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Kantate Domino, lakini hata hamjaimba vizuri sana, yaani mmechoka. Kwa nini mmechoka leo? Yaani kila mtu anaimba sana kwa kuchoka. Mimi na Mwalimu Fine tunaweza kuimba wimbo mmoja, sijui Fine unaujua, ningamua kwa angalau hata ufungu moja. Tuwapige kantate in our language, si ndio jamani? In our own mother tongue, si ndio? Ile tuliokuwa nayo. Mimi mpaka nikiwa la pili nilikuwa sijui Kiswahili. Wewe Fine ulikuwa unajua?
Hapana.
Ulikuwa unajua Kiswahili?
Darasa la 4 ndo nimeanza kujua Kiswahili. La 5 nikawa najua vizuri.
Tulikuwa tunajua tu kikwetu. Alafu tukitandikwa shule, nyewe mnavalishwa beji ile kwa kutokuongea Kiingereza, eh? Sisi kwa kutokuongea Kiswahili.
Kiswahili.
Ay, maana tunaongea Kichaga mwanzo Mwisho.
mwisho. Ningamua kwa uwe waikurundya yeweda na ferifya kwa fyakwa fyambetikisi yafo.
Ninga
unyanga lwakwa
iukwimbe ndumi wakwa na
firo mufirere kule fote fusu.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana Fini. Hapo hatujajiandaa, tukijiandaa tungeimba vizuri.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Huu wimbo unasema Mungu nipe maisha yangu ya kutukuze wewe, ya kutukuze wewe. Huyu mtu aliyeandaa huu wimbo aliweka kila kiungo akasema kifanyeje, kimwimbieje Mungu. Nipe akili yangu Bwana ikupendeze wewe, nipe kinywa changu Bwana kikuimbie sifa zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ripota, karibu. Wakati mwalimu anajiweka sawa, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu atupitishe yale tuliyokuwa nayo last week, alafu tutaendelea kuanzia hapo. Karibu sana Ethan, mtoto wetu, Mungu akubariki. Tunafurahi kukuona unakuwa katika kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Mpeni makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last time tulijifunza, kwa kumbukumbu zangu ni vitu viwili. Cha kwanza kilikuwa ni tulikumbushia kuhusu matatizo yanayowakumba vijana. Kulikuwa mwalimu aliongelea kuhusu internet. Mwalimu aliongelea pia kuhusu mzigo mzito wa matarajio, expectations ambazo vijana tunakuwa nazo. Pia alielezea kwamba we dream big na tunatarajia kupata vikubwa, lakini kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo inakuwa ni mzigo. Pia kuna things like peer pressure au makundi ya watu ambayo ni alielezea kwa namna ya kutoweza kutambua urafiki. Pia mwalimu alisema kuhusu Mungu anaweza kuongea na sisi, na tulipewa njia nyingi karibia 12. Nitaelezea kama 5 ili kukumbushia. Njia ya kwanza ni kwa kulisoma neno la Mungu. Mwalimu alielezea vizuri, alisema tunaposoma neno la Mungu tunasikia, tunapata ujumbe fulani kwenye maandiko ya Mungu, na tulipewa some note kwenye hiyo. Pia kuna kuisikia kwa kupitia Roho Mtakatifu. Alisema Roho Mtakatifu anaongea na sisi kupitia muda fulani na katika nyakati mbalimbali. Roho Mtakatifu anaongea na sisi kwenye wakati wa shida, wa furaha na nyakati zingine. Pia mwalimu alielezea kwamba kuna ancient periods walikuwa wanaweza kuisikia sauti ya Mungu kwa kupitia njia ya Urimu na Thumimu, ambao walikuwa ni mawe ambayo yana vito 12 ambavyo they were predicting what God said. Pia kulikuwa na hiyo Urimu na Thumimu, ilikuwa kama ni kanuni ya kuhusu mambo ya nyakati zile. Pia kulikuwa na, alielezea njia nyingine ambayo Mungu anaongea na sisi ni kupitia ishara na miujiza mbalimbali ambayo inatendeka. Alielezea katika maisha kuna watu yanatokea mambo fulani ambayo yanaweza ikawa ni inspirations ambayo yanaweza kuonesha kwamba Mungu yupo na he is existing. Pia another way ni kupitia Yesu Kristo mwenyewe ambayo tunafundishwa vitu alivyovifanya kipindi cha yeye akiwa akikua mpaka umauti ulipomkuta, aliishi kwa kumpendeza Mungu. Asanteni. Lakini nilikuwa na washauri kitu kimoja. Kuna huu mwimbo ambao mjamaa ametoka kuimba hapa, naitwa Tufani Inapovuma. Ile beti ya tatu, baba yangu kila siku ananiambia inahusu vijana. Ile beti ya tatu naomba tulimbe, samahani kwa kupoteza muda. Naomba tulimbe. Hapana, inasema adui wakiniudhi. Mungu hata vigeuza vyote viwe baraka.
Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Babangu kila siku anasema inabidi uimbe huu wimbo kwa sababu in life unakutana na changamoto, watu wanakuudhi, wengine some people tunaona ni vijana wanaua wazazi wao, lakini mimi nikiwa na hasira au nikipitia changamoto fulani na uimbaga huu wimbo na it relieves me, yani inaniondokea na hiyo hali. Asanteni.
Asante sana Ethan. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Natamani kuendelea kuona kila mtu ana grow kumjua Mungu in person, mwenyewe kwa nafsi yake. Namfurahia sana huyo kaka jamani. Namfurahia na kila mtu nakufurahia. Lakini nataka nikuone ukiwa unakuwa strong katika imani. Amen. Katika imani. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa feedback ya wiki iliyopita, lakini hichi alichomalizia hapa mwisho kwamba baba yangu ananiambia. Kuna wazazi wana nafasi ya kuwalea watoto wao. Kuna wazazi wana nafasi ya kuwalea watoto wao, na utasikia wakisema mzazi amesema na mtoto amesikia. Bwana asifiwe. Kuna upande wa mzazi anayesema na kuna upande wa mtoto anayesikiliza, anayesikia na kuweka kile kilichosemwa kwenye matendo. Nilikuwa namwambia mtoto wangu Baraka asubuhi ya leo kwamba nyie, yani ni asubuhi.
Lazima afike ngapi? Kwa hiyo misukosuko inayotokea hapo katikati ni kabla hujasema sitapungukiwa na kitu, kwa sababu hujafika ngapi? 100. Atakupeleka kwenye majani, atakulisha, atakulinda, atakutunza. Ni baada ya wewe kutimiza yale mahitaji, the requirements. Ukienda kupiga kura unaanzia wapi? Unaanza kujiandikisha. Ukishajiandikisha unafanya nini? Unapewa shahada, alafu unatunza shahada yako, unasubiri siku ya kupiga kura, unafika pale kwa wakati. Ukifika pale kwa wakati unatambuliwa. Ukishatambuliwa unapewa shahada ya kupiga kura, unapiga kura. Ukishapiga kura unapiga kura sahihi, inatumbukizwa kwenye box, inakwenda kuhesabiwa. Ikishahesabiwa matokeo yanakusanywa, yanatangazwa, ndio unakuwa umepiga kura yako. Hapa katikati kutokea chochote, kura haijafanya nini? Haijapigwa. Na kama haijapigwa ina maana hukuchagua. Are we together? Kwa hiyo ile koma inakuruhusu wewe kufanya nini? Kujiadjust. You adjust yourself. You take necessary steps to adjust yourself to align with God. Yale matakwa ya Mungu. Mungu si wa bure. Umenielewa? Mungu si wa bure. Mungu, unajua hata ukipata ili upate pipi, kuna watu walionyoosha mkono hapo kwamba hawakupata pipi, na maana hawakufanya nini? Hawakufika. Unabidi upande ngazi mpaka hapa, ukae darasani, na mwisho wa kipindi tulifanya nini? Tuligawa nini? Pipi. Ukae mpaka mwishoni. Usipofika mwishoni, pipi zimekupita. Tuko pamoja? Sasa ya Mungu ni mengi na ni ya muhimu sana. You cannot choose God. You cannot make a choice kwamba Mungu ndiye mchungaji wangu, halafu ukaacha kufanya nini? Vile ambavyo vinafanya nini? Vinastahili. Always utakosa. Always utafanya nini? Yes, kuna vitu vitakupungukia kwa sababu hujatimiza matakwa ya Mungu. Na tunachofanya hapa kila siku ni kufanya nini? Ni kuwafundisha ili muende mbinguni. Kwa sababu lengo la Mkristo ni kufanya nini? Ni kwenda wapi? Lengo la Mkristo ni kwenda wapi? Ili uende mbinguni inabidi ufanye nini? Mapenzi ya nani? Sasa tunachofanya sisi ni kujaribu kuwaelezea, kujaribu.
Kwa nasema kujaribu kwa sababu mengi unapaswa ufanye wewe, sio mwalimu. Are we together? Inabidi ufanye wewe, observe wewe, uelewe wewe. Hapa tuna somo nasema Lord is my shepherd, I will not, I will dwell in the house of the Lord. Ili uweze kukaa nyumbani mwa Bwana kuna vitu unatakiwa utimize. Tuko pamoja? Sasa ukiingia mtandaoni, mtandao unaitwa nini kwa jina jingine? Eh? Digital space ni nini? Mtu anayejua digital space? Digital space? Jamani, wote hamjui? Ehe, hebu taja vitatu tu. Digital space ni nini na nini na nini na nini na nini? Digital space inaanza na device yako. Eh? Au inaanza na TV yako. Au inaanza na kitu chochote ambacho ni digitally presented kwako. Radio nayo ni electronic, kwa ni digital space. Inaanza na device yako. Inaendelea mpaka unafika mtandaoni, unakaa huko ndani. Tunaelewana? Kwa storage yako kwenye device ni digital space. Ukipiga picha inaingia kwenye digital space. Si ukifanya nini digital space. Sasa ukiwa kwenye digital space, ukiwa kwenye digital space, bado requirement yako ni kufanya nini? Kukaa nyumbani mwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapoongea hapa, mimi sizungumzii sana vitu vingi. Nazungumzia juu ya namna ya kukaa nyumbani mwa Bwana ukiwa safi. Umemchagua Bwana, sasa unatakiwa utimize masharti yake. Masomo mawili tuliyojifunza kabla yanajibu baadhi ya maswali. Kwenye kukaa kwenye digital space kuna shida, kuna kitu kinachoitwa tatizo, kuna changamoto. Nikazungumzia shida, nikazungumzia tatizo, nikaacha mengine. Lakini vyote hivyo vinachokufanya ni ili ukikaa kwenye digital space uwe safe, matatizo yasikupate. Na nilifundisha namna ya kupambana na matatizo. Kwa hiyo ninapofundisha how to stay in digital space, ninamalizia tu, I'm coupling of what I discussed before, what I had said. Na bahati mbaya leo nitafundisha Kiingereza cha Kiswahili, lakini kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Tusije tukaongea King'eng'e hapa. Mimi mwenyewe King'eng'e hakipandi sana, kinapanda kidogo. Sasa nyinyi si kama tuko pamoja. Amen. Kwa hiyo tunaanza. Na mimi nije huku. Okay? Twende kitu cha kwanza. Nani ni rafiki yangu? Nani ni advisor wangu? Nani ni worst friend? Nani ni advisor who fights me most? Ndani yetu tunakaa na sisi kuliko tunavyokaa na mtu yoyote. Yaani mtu wa karibu kushinda watu wote kwangu mimi ni mimi mwenyewe, au nimekosea? Na in you kuna conflict always. Au nimekosea? Kuna maswali kila siku unajiuliza, nipite hapa nisipite, niseme neno hili nisiseme, nipande juu niende fellowship nisiende, leo niende kanisani nisiende. Sasa vitu vyote hivi wakati mwingine vinakuadvise vizuri, wakati mwingine vinakupoteza, wakati mwingine unajiumiza. Hata ukitembea unaweza ukajikwaa kabisa na ukaumia na ukachubuka. Hapo kaanza kujilaumu, hivi nipitaje hapa? Kwa nini sikutembea properly? Tuko pamoja? Kwa hiyo your best friend ni wewe, lakini enemy ambao unamfight kila siku ni wewe, kwa sababu kuna lawama ambazo unajijengea ndani, unakuta unajilaumu. How do you control that? Kitu cha kwanza, kuna reference. Yesu anasemaje? Mpende jirani yako kama nani? Kwamba huwezi ukampenda mtu kuliko unavyojipenda wewe. The bar ya mwisho ni hiyo. Mtu pekee ambaye alivunja hiyo bar ni Bwana Yesu. Tuko pamoja? Watu wengine wote unaweza ukajipenda jirani yako kama nafsi yako. Kuutoa uhai wako kwa ajili ya mtu mwingine, sometimes kwa ajili ya wewe kujifurahisha. Yaani unaweza ukajitoa kabisa, mimi ngoja nife kwa ajili ya huyu, lakini ni kwa ajili ya kufurahisha nafsi yako, sio kwa ajili ya kuponya nafsi ya mtu mwingine. Sometimes we give people presents ili si tufurahi, tupate satisfaction yetu, sio satisfaction yao. Kwa hiyo at the end of the day when you measure, unakuta kwamba mwisho wa siku comes back to you, kwamba unampenda mtu mwingine, the most you can go ni kama wewe. Are we together? Kwa hiyo unavyojipenda Unavyojicontrol, vitu vyote they culminate back into this one. Tuko pamoja? Hiyo iko kwenye notes, kwa hiyo sio tatizo. Kwa hiyo mwanadamu yoyote, mimi, wewe na mtu yoyote, tuna sehemu tatu. Tuna roho, kazi yake ni ufunuo, mawasiliano na Mungu na dhamira. Tuna nafsi, kazi ya nafsi ni kufikiri, kuhisia, utashi na mengine. Lakini kazi ya mwili unabeba milango mitano ya fahamu. Nani anaifahamu? Ehe, twende. Milango mitano ya fahamu: kuona, kuonja, kunusa, kusikia na skin, kuhisi. Sasa kwenye hilo iko Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23, mtasoma. Kwa hiyo ukiangalia mwanadamu anaitwa mtu. Mtu ana roho, ana nafsi, ana mwili. Na mwili una nyama, una damu, una mifupa. Ukimjumlisha anaitwa nani? Mwanadamu. Tuko pamoja? Katika hivi tutapitia kidogo tu hapo. Tukiangalia ya security. Security ni nini? Kama kuna mtu anaweza akasema. Security ni ulinzi. Kwa hiyo nikisema secure ni ulinzi. Security ni neno secure. Usalama ni nini kwa Kiswahili? Kwa Kiingereza ni ulinzi. Okay, maana yake ni nini? Safety, security. What is security? The state of being free from danger or threat. Pale unapohisi kwamba uko salama, yaani ile hali ya kujisikia kwamba uko salama ndio inaitwa security, ndio usalama huo. Yaani unapojisikia hakuna hatari, hakuna tishio, hakuna woga, hakuna kinachokupelekesha, hakuna kinachokusumbua, hakuna unayegombana naye, roho yako na nafsi zako hazisikii shida, uko salama. Vinapoanza kukereketa ndani vikafika mpaka nje, hauko nini? Hauko nini? Hauko nini? Hauko salama. Vinapoanza kukereketa ndani vikatoka nje, hauko salama. Mara nyingi sana tuna feel kwamba hatuko salama. Halafu unapohisi kwamba uko salama, huchukua hatua yoyote. Wanadamu karibu wote, labda isipokuwa wewe, huwa tuna feel tukiwa unsafe. Yaani ukiwa unsafe, ngozi inafanya nini? Inasikia. Lakini we don't pay attention. Hata ukiwa mtandaoni, yaani ukianza kujisikia hauko sawa, unasikia tu ngozi inaanza kukereketa. Watu wengi wanahisi kazi ya ngozi ni kuhisia tu kwa kugusa, lakini ngozi inatoaga alarm kwamba hapa pako salama. Lakini huwa hatufanya nini? Au hatuna ujuzi wa kufanya nini? Au hawajajitrain kufanya nini? Kusikiliza na kujua. Tuko pamoja? Kwa hiyo train yourself kufeel kwamba uko safe au hauko safe. Na unapo train unajikuta kwamba sio maana yake uwe muoga, uwe vigilant, yaani uwe tayari kwa kitu kinachokuja mbele. Are we together? Okay. Sasa kuna security za aina nyingi. Security ya kwanza, kila ulichonacho kilinde. Kila ulichonacho fanya nini? Cha thamani, hata kisicho cha thamani. Unaweza kukuta jiwe hapo, ukaacha kulilinda, akaja mtu akakubonda nalo. Wewe unaona uko salama, ukaacha kulinda jiwe tu liloko hapo, alafu likafanya nini? Likakuumiza. Kwa know your environment. Be very careful knowing your environment. Unapotembea barabarani, elewa mazingira unayotembelea. Elewa unachokutana nacho, unachokiona. Na ukiangalia vizuri na una Mungu ndani yako, kukitokea kuna mtu ambaye si salama, utamwona tu kirahisi kabisa, kwa sababu Roho wa Mungu anaongea ndani yako. Tuko pamoja? Usishare anything. Don't share anything unless it is necessary. Yaani usitoe story. Unajua bwana, baba kaenda benki leo, kaja na milioni 20, ameweka kule ndani. Inaleta threat. Kuna mtu atasikia atafanya kitu kibaya. Unajua hapa nimepewa dola 200 na baba. Sasa dola utanunua nini, utanunulia nini? Hata sijajua vizuri. Be careful.
Ukiwa na simu nzuri, ukiwa na nini, be careful namna unavyoshare. Na neno la Mungu laongea hivyo hivyo. Nitasoma mistari yote kwa sababu mnayo. Avoid accessing anything. Ya mambo ya kupiga chabo, mambo ya kuchungulia vitu ambavyo haviwahusu, mambo ya kufungua mafaili ambayo hayawahusu. Wavulana chabo inawahusu sana hilo. Achaneni nayo. Kaeni mstari mnyofu. Usio unachungulia madirishani kwa watu. Usio unachungulia nyumbani kwa watu. Kuna wataalamu wanasema hapa utamu wa kuchungulia tundu liwe dogo, hata likiwa kubwa usiangalie. Sio sehemu yako kwa sababu ina madhara huko mbele. Ukiona kitu ambacho hakikuhusu, sometimes huwezi kukaa nacho. Tuko pamoja? Kwa hiyo usiende kwenye website, usiende kwenye mitandao ambayo haikuhusu, usiangalie vitu ambavyo havikuhusu, usichungulie kwenye gari ya mtu. Tuko pamoja? Unless it is necessary and important, na kuna guidelines za kwenda huko. Amen. Kama unaona kitu hakiko sawa, tulisema uliza. Si kwenye matatizo tulisema hicho kitu. Uliza, uliza kwa watu, kwa wazazi, uliza kwa ndugu zako, uliza kwa viongozi wako, ripoti. Na ikikushinda, ripoti kwenye authority, ni pamoja na polisi, ni pamoja na watu wa usalama, pamoja na balozi, ni pamoja na mtendaji kata, pamoja na mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo mwisho wa siku your personal security lies with you. Hebu nyosheni mkono wote. Nusu ya darasa wanalala, ndio maana anajaribu kuamsha wote. Sawa, hata wewe ambaye ulali, wewe nyosha mkono, upunge kidogo, wote mtakuwa sawa. Mmoja tu akawa analala, lakini tuko sawa sasa hivi. Ukiwa na kompyuta usitumie kila mahali. Unajua bodaboda huwa wanakwapua simu ikiwa inaongea. Mara nyingi sana wanakwapua. Ukiwa na pochi wanakwapua. Lakini environment yako ikoje? Kwa anza kuangalia environment yako. Be vigilant with your environment. Ensure that your environment is safe before you do any action. Before you do anything, ensure that your environment is safe. Mazingira yako yawe salama kufanya kitu. Jipime uliposimama. Je, pako salama? Unaposhika simu hivi, angalia umeshika simu kiasi gani kwamba haitakwapuliwa. Ukiwa na kompyuta unatumia wapi? Kwenye mazingira gani? Kuna mtu anatembea na laptop amefanya hivi, anaongea, na katika mazingira hayo inaweza kukwapuliwa pia. Na kama unaweka ndani, funga mlango. Hapa ni mjini. Tuko pamoja? Na nielewa? Usiruhusu mtu asiyehusika atumie simu yako. Anaweza akafanya kitu ambacho kikakusababishia madhara. Baba mmoja alikuwa taxi driver. Alipochukua taxi driver, akamchukua abiria, akaenda naye mahali, akanampeleka. Yule abiria akamwambia, samahani, simu yangu imefanya nini? Imeisha charge. Naomba nitumie simu yako kupiga. Akachukua simu yake, akampigia mtu. Baada ya kumpigia mtu, akamrudishia simu yake. Baba akamfikisha yule mtu alipokuwa anakwenda, akarudi. Baada ya muda sio mrefu sana, yule baba akakamatwa, mwenye ambaye taxi driver, kwamba kuna mtu amekufa na wewe ndio mtu wa kwanza kufanya nini? Kumpigia simu. Tuko pamoja? Kumbe yule muuaji ndiye aliyefanya nini? Aliyechukua simu yake akampigia anayeuawa ili kumuimplicate yeye. Tuko pamoja? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo should be very careful namna unavyoshare simu yako na watu wengine, namna unavyoshare kompyuta yako na mtu mwingine, namna unavyoshare gadget yako yoyote na mtu mwingine, namna unavyokwenda nyumbani kwa watu wanakuonyesha sinema zisizofaa na wewe unakwenda unaingia ndani unaangalia, namna unavyoshare mafaili yako kati ya wewe na mtu mwingine. You should be careful kwa sababu sio kila kitu ni cha utukufu. Vingine ni dhambi tupu, vingine ni shetani kabisa. Unajua kuna michezo, games, hizi games za kucheza ambazo ni evil. Kuna game ambayo ilikuwa inachezwa na vijana, alafu mwisho una commit suicide. Na inakwambia kabisa now is time to commit suicide. Imekujenga, imekujenga, imekujenga. Sasa huko tusingefika. Tunafika kwa sababu tunashika vitu visivyo, tunashare vitu visivyo, tuna kuwa advise vitu visivyo na tunafuata, and we don't check. We should always check. Na kisheria, sheria ya nchi inasema Kompyuta yako ina password, simu yako ina password. Ni sheria ya nchi, sio kitu cha mtaani. Yaani ukiona baba ana password, sio kwa sababu anamzuia mama asifanye nini, asiangalie mafaili yake. Ukiwa na password wewe sio unanizuia mimi nisitumie simu yako. Ni kwa sababu sheria ya nchi inasema uwe na password ili kitakachofanyika kwenye simu yako uwe responsible nani? Wewe. Ukija unajua kuna mtu nilimwazima, sina password, si yako. Imekuwaje sasa mtu akatumia mwingine wakati imefungwa? Acha mtu avunje simu yako atoe password, lakini ili mradi wewe unayo wewe. Iwe na nini? Iwe na nini? Na password. Tutakaposoma huko mbele tutaona password inafananaje, inatumikaje, lakini for now nimejaribu sana karibu kila mstari naosema hapa uwe usindikizwe na neno la Mungu. Usio kasema kitu nasema hapa sio neno la Mungu. Kila mstari hapa uko kwenye neno la Mungu, sio mistari yangu. Every classified document, kama kuna file lolote la siri, litunze sirini. Unajua hata ugonjwa huwa ni siri ya mgonjwa na daktari. Unajua niliumwa mafua bana, yakazidi sana, sio nikafanya nini na nini. At times it is good to say. Watu wakuonee huruma, wakuombee labda. Lakini wakati mwingine it's not supposed to be shared. Do you know chochote kinachotoka kwenye mwili wako kinaweza kikapimwa na state ya mwili wako ikajulikana. Huyu anaumwa, huyu ni mgonjwa sana, kutokana na secretion mbalimbali kwenye mwili wako, jasho, damu, kinyesi, mkojo, vikipimwa nasema huyu anaumwa hiki. Ndio maana viongozi wa nchi, yeah? Kwa mfano nani yule nani wa Korea alipokwenda kuonana na Trump, alikwenda na choo chake kabisa. Yaani unakwenda na choo chako ambacho unakitumia wewe peke yako, ili vyote vinaweza kwenye mwili wa rais visijulikane na upande wa pili. Asionekane kwamba ana homa au ana mafua au anaumwa sijui kitu gani. Tuko pamoja? Ni classified. Sasa wewe unakojoa njia nzima. Hata shetani anapita pale anachukua anatumia. Kuna watu wengine wanaiba mpaka nywele, wanakwenda kuloga sijui. Ukiwa na Mungu utalogeka, lakini ukiwa legelege bora ufiche nywele zako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kompyuta pia iwe na antivirus na iwe na ulinzi wa power. Pale tuliona asubuhi umeme ulipokatika, vyombo viliporudi virudi kwa shida, kwa sababu kuwa na nguvu ya kutosha kuviprotect vile kwa nani ni kubwa sana. Yaani kuweka power surge nini ni kazi. Kwa hiyo tunaviacha vinaenda kwa sababu vitarecover tu vyenyewe. Lakini inapo recover, ina recover kwa shida. Kwa hiyo wherever we can, we protect our equipment. Tuna namna nyingi sana, kuna voltage protector, kuna UPS, vitu vingi tu. Kuna kuweka betri ili hata umeme ukikatika iendelee kufanya kazi. Laptop zina betri. Laptop ikiisha betri pole, lakini kanuni nyingine is better. Tuko pamoja? Unaweza kupoteza file zima. Tuko pamoja? Yeah. Network. Network, maana ya network hasa ni vitu vingi ambavyo vimeunganika pamoja. Wi-Fi inajenga network. Bluetooth inajenga kitu kinachoitwa peer to peer. Hii na hii vinaongea vitu viwili. Wi-Fi inatengeneza kitu kinachoitwa star network, kwamba kitu kinakaa katikati kina connect. Na kuna cabled na uncabled, wireless na wired. Ukiwa na wire una network, usipokuwa na wire unaweza kuwa na network. Unaweza kuwa na Wi-Fi inafanya kazi. Na kuna local area network ambayo inafanya kazi sehemu ndogo, na wide area network inafanya kazi kwenye eneo kubwa. Ukiwa na simu saa zote kwenye network, kwa sababu inawasiliana na mnara. Tuko pamoja? Mnanielewa mnielewi? Yes. Sasa hizi network hizi, ukiwa kwenye network yoyote, ni vizuri kuwa na username na password if it requires one. Usiingie kwenye network kizembe.
Ukiwa kwenye network kizembe, inachukua mafaili yako inaiba. Yaani kuna program zinazokuja kwenye kompyuta yako zikachukua kitu tukaondoka nacho. Kwa hiyo should be secured. Don't share your credentials. Zile siri, username na password, do not share. Do not practice, do practice fire drill. Yaani kila wakati kuna kitu kinaitwa fire drill. Save mafaili yako pembeni. Yaani unaweza ukawa simu yako inaweza ikafa ukapoteza contact zote. Sisi wajanja contact zetu tunakaa kwenye, kwa mfano Google. Google inachukuaga contact zote. Lakini sasa usiziache huko daima. Siku ukibadilisha nani, ukibadilisha email, hiyo make sure kwamba umeziondoa. Contact zako ni mali yako. Watu unaowasiliana nao ni siri yako. Tuko pamoja? Sio vitu vya kushare. Na make sure kwamba una save. You save them somewhere else. Change password kila miezi 3. Huo ndio utaratibu, lakini sisi wengine ni wazembe. Tunaweka hata miaka 3 na password ile ile. Na kama ukisinzia miaka 6 password ile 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 ile. Sasa password ile ile, kuna watu ambao wanaiba password. Kuna mtu ambaye anachukua password, anachukua neno herufi moja tu kila wiki ya password yako. Mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka ana password nzima. Sasa kama hujabadilisha, si ameshakupata password yako. Akija kwenye simu yako anafungua tu kirahisi. Kwa make sure kwamba you change your password. Kila wakati una backup. At all times una backup. Na Mithali mlango wa 6 mstari wa 6 hadi wa 8 inazungumzia juu ya hilo. Be wise. Don't be sluggard. Cyber security. What is cyber? What is cyber? Cyber ni nini? Kuna mtu ana yes. Na internet. Yes, you are right. Mwingine, you are right. Mwingine cyber.
Cyber refers to, like, it means relating to computing or digital space.
Computing. Digital space. Ukiwa kwenye cyber au kwenye digital space. Kwa hiyo you are right, he's right. I may expound on what you said. Sasa ukiwa kwenye cyberspace kuna namna ya kubehave. Ziko nyingi sana, nitasema chache sana. Kila website unaotembelea angalau huo unaifahamu, na kama uifahamu kuwa mwangalifu. So website zote ziko safe, nyingine ni wezi, zinaiba. Tuko pamoja? Kitu cha pili, kwenye social media ensure kwamba unatumia password, na unapoandika email andika kwa non entity, usiandike email ovyo ovyo. Ujue kabisa unayemwandikia email. Usije ukakuta siku moja umemwandikia shetani, au unadhani kwenye cyberspace hakuna shetani? Ambaye anasema hakuna shetani anyoshe mkono. Kwenye cyberspace kuna shetani, hakuna shetani? Ambaye anasema hakuna shetani anyoshe mkono. Ambaye anasema yupo anyoshe mkono. Anyway, maelezo yenu yanaweza yakadifa sana, yakavary sana, lakini mimi nitasema kitu kimoja tu. Kuna shetani kwa sababu mara nyingi sana Yesu alimwambia Petro, kaa nyuma yangu. Yesu alimwambia Petro nini? Kaa nyuma yangu shetani. Maana yake ni kwamba kuna wakati shetani anajimanifest kwenye miili ya nani? Ya wanadamu. Hao tuko pamoja. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kukuta mtu aliyoko pili ni shetani amejimanifest kwenye mwili wa nani? Wa mwanadamu, akakaa kwenye cyberspace akakufanya nini? Akakuumiza kwa maneno, kwa vitendo, for anything. Kwa hiyo you should be very careful whom do you address and how you address them. Your searches. Kuna watu wanakwenda kwenye mitandao wana search vitu visivyo. Ukisearch dhambi, mwili wako uanze kukusuta, ngozi yako yaanze kuogopa. Dhambi nyingi mnazijua, tumeshafundisha sana hapa. Kwa hiyo mnapo search, search vitu vya maana. Maana mwingine anaweza kwenda kusearch jina la mwalimu, alafu usikute. Alafu akasema, hey, yule mwalimu anaweza kaa fake, eh?
Mbona jina lake halipo? Sio kila jina alipo, hata langu halipo. Kwa kuweni waangalifu. Search engine kuna ambazo zinajulikana, ambazo hazijulikani. Ambazo hazijulikani zina madhara. Siku hizi kuna mpaka kuna ChatGPT, si kuna nini, tunauliza maswali huko. Ile ni AI sasa. Sasa kwenye ile level ya AI, I didn't cover this kwenye hii somo, lakini kwenye AI pia ensure kwamba kitu unachouliza kina maana. Usiulize, yani ukiuliza kitu cha ovyo kwenye AI, ikikukumbuka kesho, yule jamaa ovyo amekuja tena. Na ukiongea nayo itajibu ovyo tu. It's true. Ukiuliza vitu vya Mungu, ukiuliza leo, kesho, kesho kutwa, yule mtu wa Mungu amekuja, leo una swali gani la kimungu? Haifikiri kwamba utauliza maswali ya dunia tena. AI. Tuko pamoja? Kwa hata AI ambayo tunaamini kwamba labda ina nguvu nyingine, sometimes hata sio nguvu ya Mungu, inatambua watu wa Mungu na ina act hivyo hivyo mbele yako. Ukiwa shetani ina act hivyo hivyo vitu vya kishetani. Kwa hiyo you should be very careful how you do that. Social media. Social media ni kitu kipya kidogo, ni kitu kizuri sana, lakini I'm not sure kama social media ni kwa kiasi gani ni nzuri kwetu. Kuna sehemu ambazo ni nzuri. Mara nyingi shida tulionayo sisi ni kwamba tunaiga vitu vya kizungu. Social media nyingi ziko cultured na tabia za wazungu. Zamani wazungu walikuwa hawaongei, hawasalimiani, hawajadiliani, hawaongei, hawakai pamoja, hawaji hata kanisani. Tuko pamoja? Wakatengenezewa mifumo ambayo wataongea, watajadiliana. Sasa sisi tukikaa pale sitting room, kila mmoja anashika nini? Simu yake. Tunaweza kuongea, na ndio muda wa kuongea. Usipoongea na rafiki yako, usipoongea na jirani yako, usipoongea na mtu mwingine, utakuwa zombi. Ongeeni, sio kuongea na simu. Hivi vitu tumeundiwa ndio, lakini kwenye second level or third level tumeshaongea, tumemaliza, tumeshakwenda kwa jirani kusalimia, tumemaliza, ndo tunaanza kuongea na simu sasa. Hasa kwa jirani huendi, kanisani huendi, kwa ndugu huendi, popote huendi, hata shuleni huendi, wengine hata kupanda ngazi hapa hawapandi, ameshika simu. Kwa hiyo we should always be careful how we trade in those waters. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana kidogo? Social media is an area which is new na ina deceive sana. What is available ni beyond expectation. Kila kitu utakikuta na ambavyo hujawahi kukutana navyo. Wezi, wanyang'anyi, wahuni, kila type wapo, wauaji wapo. Wewe inawezekana maisha yako yote hujawahi kuona muuaji, huko wapo. Kitu ambacho hakipo, what's not available in social media ni assured nini? Assured nini? Protection. I can't guarantee you protection. No one can guarantee you protection kwenye social media. Tuko pamoja? Kwa hiyo you should always be vigilant unapokuwa kwenye social media. You should always be careful how you trade in social media. You should always know that social media doesn't have enough protection for you. Tuko pamoja? Hapatoshi kukulinda. Kwa muombe Mungu hata unapokuwa kwenye social media. Unapokwenda social media, nenda careful, careful sana. As a good Christian, remember word of God, laws and regulations. Unapokwenda kwenye social media, mkumbuke Mungu. Kumbuka kuna sheria, kumbuka kuna nini, kuna regulations, taratibu, kanuni. Ziko nyingi tu za kuguide kupita kwenye social media. Kuna namna nyingi sana ambazo unaweza kupita kwenye social media na ukawa safe. Wazazi wanakufundisha, kanisa linakufundisha, kila mahali pana, na zaidi ya yote neno la Mungu linakufundisha wapi pa kupita. How to detect danger or deception. When you are not sure, don't do it. Yaani kama ukiwa na wasiwasi kwenye social media usifanye. Hata kwenye maisha ya kawaida kabisa. Ukiwa na wasiwasi juu ya kitu usikifanye. Kuwa mwangalifu na unachokifanya. Kuwa mwangalifu na unavyovitenda. Kuwa mwangalifu na unachoongea. Kuwa mwangalifu na unachopost.
Kuwa mwangalifu na unachosoma. Si kila neno lililoandikwa kwenye mtandao neno la Mungu, wala sio neno la kweli. Mengine ni uongo. Hii nyingine ni influence ambayo inakushift kabisa kutoka kwenye unachokiamini kwenda kwenye kitu kingine. Kanisa linakuwa hata kwenye social media. Linapokuwa kuwa nalo, unachokitangaza kwenye social media kimtangaze Kristo, ili kwamba ufalme wa Mungu uenee hata kwenye social media. Unajua internet ilianza kishetani kabisa. Ndio maana kazi yetu kila siku ni kuongeza neno la Mungu huko ndani, kuongeza neno la Mungu huko ndani, kuongeza neno la Mungu huko ndani. Na wewe ongeza na nini? Ongeza nini? Ukiongeza neno la Mungu kila siku, ukipost maneno ya Mungu kila siku, mwisho wa siku taja neno la Mungu, shetani atafanya nini? Atashindwa. Lakini tusipofanya hivyo inaleta shida. Namna ya ukipata shida yoyote mtandaoni, uliza, uliza, uliza. Omba Mungu, uliza. Omba Mungu, uliza. Kuna shida nyingi sana. Kuna watu wengi sana wameumia mtandaoni. Kuna bullying kwenye mtandao. Kuna wasichana wanatembeza kichapo kwa wanaume mtandaoni. Anakusema mpaka unashika adabu yako, mpaka unajiona ni nothing. Nyewe mnadhani wasichana tu ndio wenye maneno. Kuna wanaume wako hivyo hivyo. Wanaongea, wanatukana, wanaudhi, they do a lot of things ambavyo ni vibaya kwa watu wengine, wanaumiza roho za watu wengine. Sasa ili usiumie roho, ensure kwamba una consult pia. Kuna mtu ananitukana hapa, anafanyaje? Say, block tu inatosha. Huyu sio wa kumblock, huyu ni wa kumpeleka polisi kabisa, polisi wamtafute. Kuna watu wengine wanatishia mpaka na uhai. Kwani watu wangapi umesikia wametishiwa uhai wakaenda polisi? Wako wengi tu. Hutakuwa wa ajabu, hutakuwa wa mwisho, hutakuwa wa kwanza vile vile. Kwa hiyo usione aibu consult parents mambo yanapokuwa magumu, lakini usisubiri mambo yawe magumu ndio consult parents. Be vigilant yourself. Kuwa mwangalifu na watu unao interact nao. Tuko pamoja. Social media ni kama simu tu, hazina tofauti. Kwani wangapi wamepigiwa simu na mtu ambaye hamjui? Hebu nyoosha mkono. Mtu ambaye ashapigiwa simu na mtu ambaye hamjui. Asante, ni wengi, karibu wote. Asante. Wengine waliokupigia simu ni watu ambao huwajui na ni watu wazuri. Wengine ambao walikupigia simu ni watu wabaya. Wengine waliokupigia simu hujui intention yao. Hujui kama ni watu wazuri au wabaya. Na? Na? Takuruhusu. Tauliza maswali. Tuko pamoja. Kwa kuna watu wanakupigia simu, wanakuuliza kuambia vitu. Kuna watu wanakupigia simu kwa sababu vitu vibaya. Kuna watu wanakupigia simu hujui hata ni kitu kibaya ni kizuri. Kwa hiyo treat social media na simu kama vitu ambavyo ni sehemu ambayo you're supposed to be careful. Tuko pamoja. Karibu tunamaliza afu tuende kwingine. Unapopost chochote kwenye social media, whenever you post anything, think before you post. Think before you post. Yaani, na hii tunafundisha hata kwenye kusema, unapofungua mdomo wako uwe careful unasema nini. Ndio maana tunasema kama unahisi una hasira na huo unaongea, ukipata hasira tu kunywa maji afu yake mdomoni, alafu tulia. Hasira zikiisha ndio ufanye nini? Umeze, alafu uongee. Kwa sababu unataka kufanya nini? Control mdomo wako. Kama una mdomo mchafu mchafu ambao hautoi maneno mazuri, weka maji kwenye mdomo unapopata hasira ili usiongee. With time wala utakunywa tena maji, utajikuta tu umezoea kuongea vizuri. Na usinune darasani, tabasamu tu. Darasa alikai sana. Na sio tabasamu hapa tu, kila siku tembea ukiwa umefurahi. Zaburi ya 37 mstari wa 4, nao utajifurahisha kwa Bwana atakupa haja ya moyo wako. Saa nyingine Mungu anakunyima kwa sababu unanuna, hata Mungu unamnunia, unamwomba huku umenuna. Becomes very difficult for God to listen. Kwa hiyo pita barabarani tabasamu, kila mahali tabasamu, na inaongeza confidence. Unapotembea ukiwa na tabasamu inaongeza confidence. Kwa hiyo hata kwenye mtandao fanya nini? Fikiria kabla hujaongea. And be humble and humane. Kuwa mtu, ongea kiutu. Na kila mahali, sio kwenye social media tu, hata unapo behave, behave kwa utu.
Sio unapita barabarani unapiga kila mbwa. Kuna watu wakipita barabarani na pepo la kupiga mbwa, kwa wanatupa mawe tu. Kila sisimizi lazima afe barabara unayopita. Wale sisimizi wana kazi yao duniani. Kuna wanao vipepeo, kuna the list is so long. Kwa hiyo tuishie hapo tu. Uwe na utu na uwe reasonable kwenye vitu unavyofanya. Action unazochukua ziwe reasonable. Kwenye positive post versus negative post measured by emotional input. Ukifurahi sana usiseme kitu. Kuna wavulana huko akifurahi sana anamwambia msichana nitakuoa. Halafu kesho nilisema nini siku ile? Wapo hapa hapa. Yaani unafurahi unakuwa excited, dada unajua mimi nitakuoa. Hapana, umri bado kwanza. Lakini pia utawaambia wangapi. Lakini on third note ukisema nitakuoa na mbinguni wanaandika. Hiyo haipitagi bure. Ukisema hapa nitamua fulani inaandikwa, fulani atamua fulani. Baraka. Yaani unaweza ukasema alafu ikaandikwa mbinguni, fulani atamua fulani ndio mke wake. Halafu ikafika huko mbele ukasahau kabisa. Siku ukioa mbinguni bado lile list ipo. Yule mama atakuja nyumbani kiroho na atamsumbua sana mke wako. Ya, hamwamini eh? Kiroho atakuja kwa sababu aliandikwa mbinguni. You know why I'm saying so? Kwa sababu Yusufu alipomwambia Mariamu kwamba nitakuoa, iliandikwa mbinguni. Alipotaka kumwacha, malaika akaja kumwambia usimwache. How? Kwa sababu kulikuwa na record. Hawa hamjanielewa? There was a record. That means maneno tunayotamka yana record. Sasa usiweke record ambazo kutimiza. Usiahidi usichoweza kutimiza. Unajua Zaburi ya 138 inasema mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Mungu ana make sure kwamba akikupa ahadi anatimiza. Sasa mwanadamu umeshatoa ahadi ngapi na utimizi? Yaani hata kwa ile kuwa mtu wa Mungu ilishaisha. Kuna wanaoahidi michango kanisani, kuna wanaoahidi kwenda kuwatembelea watu wengine, kuna watu wengine wanasema njoo nyumbani utanikuta, halafu haupo. Jumapili ijayo usije na kalamu, nitakuja na kalamu mbili, nitakuazima moja. Hukuja na kalamu mbili. Tunza ahadi zako na usitoe ahadi kama una hakika nayo. Hasa mvulana wa umri huu anatoa ahadi ya kuoa, halafu msichana anakwenda kwingine, anakwenda kwingine, utamuoa lini sasa? Kwa ahadi zako ziwe realistic zote tu, sisemi hii moja niliyotolea mfano. Tuko pamoja? Na kama ulishampa ahadi msichana kwamba utamuoa, nenda madhabahuni, peleka sadaka na futa. Usubiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana sio huu, kwa sababu hata umri sio wa Bwana huu. Tuko pamoja? You should know this. You are never alone. Huko mbele tutasoma linaloitwa, kuna somo linaloitwa nani? Linaloitwa kuangalia kwa karibu. Kuangalia kwa karibu. Kuna vitu vingi sana vya kuangalia kwa karibu. Simu yako inaangaliwa na watu wengi sana at all times. Unapopiga picha, ukipiga picha, simu yako ina Google. Sawa? Simu zote si zina nani siku hizi? Zina lazima na Gmail account. Kama una Gmail account, una account wapi? Apple, iOS. Ukipiga picha ina upload kwenye account yako. Tunasema is post. Nitakujibu. Nitakujibu. Labda na kiswaswadu, nitakujibu. Kiswaswadu ndio, lakini kiswaswadu is also very dangerous. Nitakujibu. Lakini ukipiga picha ina upload. Sasa ukipiga picha chafu chafu ita upload tu. Na hujui huko ilipo upload inamkuta nani. Tuko pamoja? Au hamjanielewa? Kwa hiyo usiweke vitu vya ovyo kwenye simu. Usiweke vitu vya kijinga kwenye simu. Usiweke vitu ambavyo haviko acceptable kwenye community kwenye simu. Kwa sababu ita upload tu, na iki upload kuna siku utaibika. Tuko pamoja? Na watu wengi siku hizi wanatumia na picha ambazo hazina Mungu kabisa, za kidunia mno. Please be careful. Sio kwa ajili yangu tu, because you are never alone.
Kama uko peke yako kabisa, Mungu yupo bado. Na Mungu ndiye anayeona asirini. Unajua sometimes watu tunasema huyu alikuja kwangu akitaka, akiwa na intention ya kuiba. Hiyo ndio nini? Ndio tafsiri ya wanadamu. Anayejua intention ni Mungu kuliko mtu mwingine yoyote, kuliko mwanadamu yoyote. Intention zako zikabarikiwe na Mungu kwa sababu ni nzuri. Intention mbaya zina madhara, zina madhara mengi sana. Tunamaliza alafu tutaanza maswali mengi tu. If you are not comfortable with any a certain action, either consult someone trustworthy or give it time before you execute it. Kama haujisikii sawasawa kusema neno, usiliseme, au uliza, au chukua time kabla hujauliza. Kama unataka kumsema mtu, kuwa careful unavyomsema. Sometimes hata kama unasema kitu kizuri, ili mradi kinahusu mtu mwingine, fikiria mazingira ya kumwambia hicho kitu. Hata kama ni maonyo, onya kwa hekima. Utasema vijana hawana hekima. Vijana wa siku hizi wana hekima mno. Unajua ninyi karibu wote mmeshaishi maisha ambayo niliishi kwa miaka 30. Kwa sababu vile vitu ambavyo nilikuwa exposed in 30 years, je, mmeshakuwa exposed to. Kwa hiyo nategemea busara yenu iwe juu yangu. Tuko pamoja? Yaani ile rate ya information ambayo mna absorb ni kubwa mno. Na ile information ndio iko supposed kukupa busara na hekima. Sasa ile hekima yako itumie vizuri, kwa sababu umekuzwa kiasi hicho, Mungu amekujalia wewe ukakua kiasi hicho. Hivi mmeshasoma Injili ya mjini? Nani ashakusikia kitu kinachoitwa Injili ya mjini? Anapa ameshasikia Injili ya mjini. Injili zote zinaelekeza mjini. Yesu alizaliwa kijijini, alienda wapi? Mjini. Yesu alipotaka kusulubishwa alikwenda wapi? Mjini. Yesu alisulubishwa wapi? Yesu alipaa wapi? Tuko pamoja? Petro alipotoka gerezani alipelekwa mpaka kwenye njia ya mjini. The essence of injili ya mjini maana yake ni ustawi. Kwa hiyo ukizaliwa mjini umezaliwa sehemu yenye nini? Ustawi. Ukizaliwa sehemu yenye ustawi, the amount of information you receive ni mara 10 20 ya mtu ambaye ametoka kijijini. Sisi tunamwitaga mtu wa kijijini mshamba, lakini sio hivyo, ni less informed. Although kuna theory nyingine inasema a half filled glass is better than full glass. Ukienda kwenye harusi, kuna mtu ashakwenda kwenye harusi, sherehe ya harusi ambaye hajaenda, wangapi wameenda? Nyosha mkono walioenda. Sasa bwana, ukienda kwenye harusi, kwanza wanakujazia kwenye glasi yako, wanakupa soda, maji, vinywaji mbalimbali. Sawa? Baada ya muda, sogea sogea kidogo, wanafungua champagne. Sasa wakifungua champagne, kuna watu champagne ikifunguliwa watu wanataka kumaliza kinywaji kilicho kwenye glasi ili wafanye nini? Wawekewe champagne. Kwa nini usiwe half filled toka mwanzoni? Ili ikija uongezewe. Kwa ukiwa na information kiasi, una chance ya kusoma zaidi. Ukishasoma kila kitu utasoma nini sasa? Kwa mtu ambaye ana ujinga kidogo ni afadhali kuliko mtu ambaye anajifanya ni mwerevu. Mtu ambaye anajifanya ni mwerevu huwa hapendi kujifunza. That is why ni vizuri ukawa half filled glass ili ujifunze zaidi. Na usidhani kwamba kwa sababu uko mjini wewe ni mwerevu sana. Kuna mtu yuko Nairobi ambaye ni mkuu wa Afrika Mashariki kwa maendeleo. Kuna mtu yuko Ethiopia sijui center ya EU. Kuna mtu yuko London ambao kumeendelea zaidi. Kuna center ya dunia New York. Halafu ukisema huko mjini Dar es Salaam, wa New York asemeje? Wa Geneva asemeje? Kwa kuna logic ambazo tunazo, kuna ambazo hatuna. Mimi wakati nasoma nienda mji mmoja. Halafu ule mji kuna watalii wanakuja toka New York kuja kushangaa maendeleo, kuja kushangaa vitu vinavyokwenda. Sasa mimi niko pale najiona mimi wa kawaida tu. Mimi nakaa mjini. Alipokuja kutoka New York, sasa I say huku kumeendelea bwana. Sasa wewe, mimi najiona mshamba kwa sababu sijafika New York. Wewe unakuja hapo umesema kumeendelea. It is true.
When I checked out, Tokyo kumeendelea mno mno mno, ni dunia nyingine kabisa. Kwa hiyo unapokuwa Dar es Salaam unajua kuna Tokyo. Kwa sababu hata mtu wa New York anakwenda wapi? Tokyo kushangaa. Kwa hiyo sidhani kwamba unajua sana kwa sababu uko mjini. Half filled glass. Unajua kabisa kwamba at all times glass yako iko nusu, na always seek kujua zaidi. Tuko pamoja? Maana yangu ni hii. Tunapokaa duniani kuna vitu vingi vingi sana. Jifunze vitu vya hekima. Jifunze vitu ambavyo ni applicable kwenye maisha yetu. Vile vya kishetani unajifunzia nini? At least know that they exist. Jua kwamba vipo. Ili ufanye nini? Uviepuke. Jua shetani yupo ili umwepuke. Watu wanaosoma kitabu cha shetani ni ili wampractice. Tunasoma kitabu cha Mungu ili tumpractice. Maswali? Nimesha kujibu. Ulitaka kuuliza nini?
I don't even remember.
You don't remember. Lakini nimesha kujibu. Ehe, maswali zaidi? Yes, karibu. Tunapo kwenda kwenye maswali, try as much as you can kuuliza swali lolote ambalo ni technical. Yeah.
Nilikuwa nauliza kwa mfano mimi kama mimi napenda gaming. Penda gaming, kuna zile siku hizi wanaita in-game purchases. In-game purchases wanaweza kukudirect kwenye websites zao au kwenye apps zao wenyewe. Nowadays kuna hizi websites zingine ukiachana na kampuni ya game yenyewe, unakuta labda anakwambia kiasi fulani these coins, kiasi fulani ukitoa unaweka ATM card yako, everything hadi the amount, nothing comes, maanake ashakutapeli. That happens in fake websites. Unawasaidiaje watu ambao
Addicted.
washachanganywa na yeah, shakuwa addicted na kuingia kwenye other websites because they are cheaper kuliko huko ambayo kuliko kwenye game yenyewe ambayo they are expensive?
Addicted.
Asante.
Kuna content aina tatu. Kuna content aina tatu kwenye mtandao. Kuna content ambayo ni advantageous. Yeah? Kuna content ambayo ni neutral, kwamba kuna mtu ameweka hana intention, yani amepost tu, amedump. Alafu kuna content ambayo ni detrimental, yani inaumiza. Sasa hizi content tatu ni very difficult kujua tofauti yake, lakini as you go deeper tunaanza kuona kwamba inakuumiza. Usisubiri uumie sana kabla ya kutoka. You should know when to quit. Tuko pamoja? Hata kwenye game you should know when to quit. Vijana wengi tulioko hapa tunapenda kucheza games. Vijana wengi tulioko hapa tunapenda kuweka masikioni earphones. Mimi nazungumzia zaidi earphones kuliko hata headphones. Zile headphone zinaumiza mno masikio, zinaua masikio. Na kiasi kwamba hata ukimwita hasikii kabisa. Siku hizi mimi nina headphones zinaitwa bone nini? Bone speakers, eh? Zinakaa nje ya sikio. Unasikiliza mziki hapa. Hasa mimi najiuliza hizi zangu mbona zinakaa kwenye mfupa alafu zinapiga pu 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 pu. He, sasa zivunji mfupa kweli? You understand? Zinaitwa bone hivyo hivyo. Sasa nimepunguza sana kutumia, ingawa nimetumia mwezi mmoja, nikasema I'm not sure whether I'm safe. Kuna vitu ambavyo unatumia alafu hujui vinakuelekea. It's a new technology, hujui inakuelekea.
Slow down. Slow down kwenye kitu chochote ambayo unaanza kuwa addictive nacho. Ukishakuwa addictive, kazi ya kurevive uwe mtu wa kawaida ni ngumu mno. Sio kama mnanielewa? Yaani kazi ya kurevive urudi kuwa mtu ni kazi ngumu sana. Always try as much as you can kukua safe. Napofundisha hili somo namaanisha kitu kidogo sana. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana, baki njia kuu, usiende huku, usiende huku. Na kitu chochote kinachokupotosha kwenda njia kuu, hata dereva, unajua umeshaona mstari wa njano barabarani. Normally mistari ya njano they are supposed to rattle the wheel. Yaani inatakiwa ile tairi ikikanyaga mstari wa njano itikisike, alafu ikushtue kwamba karibu unafika njia ya barabara. Tuko pamoja? Lakini siku hizi mistari ya njano inayowekwa ni rangi tu inapakwa, doesn't rattle the wheel. Yaani rangi ya njano, mstari ile kile kinani cha njano kiko suppose kutikisa tairi ikushtue kwamba uko nje ya barabara, ili usiende nje kabisa ya barabara. Sasa wewe ukiona kwamba unakwenda alafu mstari wa njano upo and the tire doesn't rattle, unapotea. Ko learn kuweka mistari ya njano kwenye maisha, learn kuweka mistari ya njano kwenye kila kitu unachokifanya, ili usijikute huko nje ya barabara ukaanza kutafuta mbinu ya kurudi barabarani. Kila mtu alishaona gari ambayo imetoka nje ya barabara, ikinyanyuliwa, ikivutwa, ikisukumwa irudi barabarani. Hiyo nyewe wote mnakaa mjini, hakuna mtu ambaye hajawahi kuona gari. Kwa hiyo tunajua adha ya kutoa gari nje ya barabara irudi barabarani. Msifike mahali mkafika nje ya barabara tukaanza kuwasukuma, ukaanza kuita ndugu jamaa na marafiki wakusukume. Addiction ziko nyingi sasa hivi. Ukiona unacheza game more than 1 hour per day, siku yoyote ile, unaanza addiction. Kama unacheza game more than, Baraka unanisikia? 1 hour. Ukizidisha more than 1 hour per day, unaanza kuwa addicted. 1 hour ikishafika ni maximum you can go per day. You should always cheza zaidi ya hapo, kwa sababu we ni mwanafunzi, kazi yako ni kusoma. Yes.
People all ask in English. People always say you have 24 hours, right? 8, 24 hours. 8 hours to rest. 8 hours for us normal kids. 8 hours to rest. 8 hours to play. And 8 hours to revise, study from what you learned. Aren't we supposed to use those 8 hours of playing? At least we divide it, like 4 hours on our devices or 4 hours on physical.
Thank you. Kwanza it's not a rule, ni advisory. Kwa sababu mimi ukiniambia nilale masaa 8 siwezi. Mimi ni mwanafunzi kama ninyi. Ukiniambia nilale nilale masaa, nitafukuzwa shule. Nilale masaa 8 haiwezekani. Kuna kuandika, kuna kufanya homework, kuna kufanya nini. It's too much. Kwa hiyo ni advisory kulala masaa 8. Na ukiwa form 6 ukalala masaa 8, kwa kweli umefeli na kutangazia kabisa. Anyway, it is like this. Katika masaa 8 ambao uko supposed kuplay labda kama alivyosema yeye, sio game za kwenye gadget, kacheze mpira nje. Mwili wako usipocheza physically sasa hivi, ukifika umri wangu utapata hizo ngazi hapo. Hawa mnisikii vizuri? Usipocheza vya kutosha physically, usipotembea vya kutosha, usipocheza mpira, usipokimbia, usipotembea, usipofanya mazoezi ya viungo, ukifika umri wangu utapata hizo ngazi hapo. Mwili utaanza kufanya nini? The muscle huwa zina react na zinavyokuwa activated. The more you use muscles, the more active they become. The more you don't use them, the less active they become. Kuna watu hapa mkono wao mmoja ni mkubwa, mwingine mdogo, kwa sababu anachezea game mkono wa kulia.
Kila chu, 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 chu. Mkono umenenepa kwa sababu muscle zinaongezeka, kwa sababu zinatumika. Wa kushoto hauchezi game, unakonda. Hata mwisho wa siku unatembea mkono mmoja mkubwa mwingine mdogo. As simple. Kuna vitu vingi vikubwa, nasema vitu virahisi tu. Unaanza kuwa deformed ukiwa kijana. Hata msichana akikuangalia, hey, huyu vipi? Mbona amekaa upande? Utafika kuoa, alafu unaona mkono mmoja mkubwa mwingine mdogo. You should always avoid kufanya vitu ambavyo they don't give you enough exercise. Ndio maana nikasema 1 hour is enough kucheza kwenye nani gadget. Hata kama kwenye gadget another hour, fanya kitu kingine. Lakini pia siku sijazungumzia AI hapa. Kuna siku nitacover AI. When I cover AI next week nitacover AI kidogo tu, lakini what I'm telling you ni kwamba there is a lot of things to do ambavyo ni useful. Zamani kupata kitabu kimoja cha kusoma was an issue. Kupata kitabu chochote shuleni tulikuwa na kitabu kimoja kina share ile Backhouse. Nani anasoma Backhouse? Ile ya nani mathematics. Tulikuwa na Backhouse moja darasa zima. Sasa hivi kila mtu ana kitabu chake. Husomi. Kwenye internet kuna madarasa yote na lecture zote na tuition zote, huendi. Kisa unataka kuscroll vichekesho. Na TikTok ni very addictive. Kwa sababu ukiangalia TikTok tatu inakuletea 4 na ya 5 na ya 6 zinafanana zote. Unafanyaje sasa? Instagram iko hivyo hivyo. Tuko pamoja. Kwa you should always be careful what you do. Na hayo masaa unayopoteza huko anamaliza muscle zenu. Mwisho wa siku utakuwa na muscle kabisa. Wavulana, kina baba mlioko hapa. Kina baba mlioko hapa. Mbona siwasikia hata mkinguruma? Unajua kazi ya baba ni kunguruma nyumbani, mwizi asije. Always build muscle. Kwa na six pack. Sasa jamani yule ana six pack. Hata wasichana wanakuwa yani wana feel kwamba huyu jamaa anawajibika. Lakini uko mlegevu kabisa kama mimi. That's dangerous. Mimi nimezeeka, angalau unaweza kupata excuse. Nyinyi mna excuse gani? Work hard, fanya kazi, tumieni misuli yenu, fanyeni kazi nyumbani, deki, fyeka, fagia, chota maji, sifanya nini. Kuna watu nyumbani kwao kuna gari, hawajai kuosha hata mara moja. He, Mungu amebariki gari. Sisi kugusa gari ilikuwa kazi. Yaani uguse gari ya mtu hivi. Sasa wewe uko nyumbani hata kuosha uoshi. Aoshe nani sasa? Aoshe mlinzi. Jiongezeni kidogo. Utakapojua na gari yako mwenyewe utaoshaje hujui kuosha ya mwingine? Amen. Kuna swali jingine nimekujibu. Swali jingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahia somo na baada ya kuona kwamba somo pia linahusisha sana masuala ya mtandao au issue za digital. Nina swali moja tu ambalo labda natamani kuona namna gani tunasaidiana especially kwa wadogo zetu au hata kwa sisi wenyewe. Sasa hivi teknolojia imeendelea sana, tumeletewa AI wanatusaidia, si ndio? Kwa mfano naweza nikatolea mfano ChatGPT, si ndio? Je, unamshaurije kijana ambaye sasa ameletewa teknolojia inamsaidia, lakini most of time kufanya homework, kufanya almost everything anauliza AI. Hiyo inamjenga au inambomoa? I need to know that.
It is both.
Na kama inamjenga ni kwa namna gani, na kama inambomoa ni kwa namna gani?
It is both. Ni vyote viwili. AI na kujenga, AI na kubomoa. Sometimes AI haitakusaidia kujibu mtihani. Haitakusaidia kufanya nini? Kitakachokusaidia kujibu mtihani ni nini? Akili yako kichwani, memory ulionayo. If you don't build memory ya kutosha, na unajua memory nayo ni ya kijinga sana. You don't use it, inafanya nini? Inakufa. Yaani memory yako mwenyewe unaweza ukaiua kwa kutokufanya nini? Kwa kutokufanya ikawa active. AI itakufundisha vitu vingi sana. Mwalimu anaweza kufundisha 80%, ile 20% iliyobaki ukasoma kwenye AI. Mwalimu anapokuja kufundisha, sio kila kitu anakufundisha. Kuna vitu ambavyo hakufundishi. Kuna stadi za maisha za kawaida kabisa ambazo ukajifunza kwenye AI. Kwa sisi tunaopenda kusoma, tunapenda kusoma extras. We go extra mile.
Ya mwalimu lazima ukumbuke kwa kichwa, kwa sababu itakusaidia kujibu mtihani. Ya AI itakusaidia kwenye maisha. AI hiyo hiyo kuna siku itakupoteza, kwa sababu what AI does, ina refer back kwenye content ambazo ziko uploaded. Tuko pamoja? Reference ya AI ni material ambayo imejazwa kwenye nini? Kwenye mtandao. Sasa nikijaza vitu vya shetani kwenye mtandao, AI itaniletea nini? Hivyo hivyo. Ikijaza vitu vya Mungu kwenye mtandao italetea vitu vya Mungu. Ikijaza maarifa italetea maarifa. Nikijaza vitu ambavyo sio maarifa itakuletea vitu ambavyo sio maarifa. Kwa hiyo unapouliza AI, kuna majibu ambayo mengine they are not correct kwa sababu right from the inception they were wrong. Tuko pamoja? AI haiko perfect kiasi hicho. Iko perfect kwenye kutafutia kwenye mtandao na kuletea, lakini kinachokuja kiko 100% correct. Kwenye level tunayosoma sisi, AI ni prerequisite, ni kitu cha lazima. Yaani wewe ukasoma PhD hutumii AI, yaani wewe sio msomi. Lakini utakuta kwamba 80% ya vitu unavyotafuta kule havipo, inakuletea rubbish. Yaani you want to learn something, inakuletea rubbish. Tuko pamoja? Unajua hata injili ya mwanzo kabisa inaitwa apostolic, ile ya mitume, ikaja Roman Catholic, ikaja evangelism, na sasa hivi kuna injili mpya. Tuko pamoja? Injili mpya ina vitu vingi sana vipya ambavyo vingine sio vya kidini, sio vya Kilutheri, ni vya kidunia mno. Mambo ya abortion, mambo ya homosexuality yako kwenye injili mpya. Do we take them? No. Lakini yatakuja na AI supports that. Kwa lazima tufike mahali ambapo we know exactly our limits. Ndio maana tunaposoma hapa tuna learn zile limits pia, ili tuweze kufanya nini? Tuweze kujua tuko njia kuu au tumekwenda pembeni. Sijui kama nimejibu swali lako. Nimejibu. Tuko pamoja? Ehe, kuna swali lilikuwa pale. Nafikiri itakuwa
Ongea kwa sauti. Ni hilo hilo.
Tutakava AI tuna wiki ijayo, tutakava kidogo.
Tutakuja kuifanya.
Lakini tutakava kwa minajili
Content zimekuwa nyingi, watapotea. Hiyo wamekula hawa, wameshiba mwalimu.
ya kufill in.
Hawa ukiendelea sasa hivi wanaanza kusahau kule mwanzo.
Nimefika mwisho, nimefika mwisho.
Amen.
Wiki ijayo tutakava hiyo. Niseme vitu vitatu.
Amen.
Vitu vitatu vya muhimu sana. Kitu cha kwanza, baki njia, baki njia, baki njia, baki njia kuu, baki kanisani.
Kuu.
Kitu cha pili, ukihisi kwamba unatoka nje, check. Cheki na wewe mwenyewe, cheki na watu wengine.
Yeah.
Lakini zaidi ya yote, Mungu anaongea na sisi kwa njia ngapi nilizofundisha?
Yeah. 12.
12. Zicheki zile njia, Mungu anasema nini hapo? Kitu cha tatu, ukitoka njia kuu umepata tatizo, kumbuka mapema sana kumwita Bwana Yesu. Petro aliacha kumwangalia Bwana Yesu akazama. Kitu ambacho Petro alikumbuka cha kwanza baada ya kuzama ni kumwita nani?
Ni kumwita Bwana.
Kumwita Bwana. Tujifunze kwa Petro kumwita Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo langu limeishia hapo leo. Mungu awabariki sana.
Amen. Hallelujah. Una swali bado? Jamani, tuulizwe hilo swali. Hebu uliza kwa sauti kubwa. Yeah.
Okay. Now this man was telling me kuhusu sijui my account imelokiwa, so nitakuwa nimpe password ili aifungue, maana amegundua kwamba kuna shida na account yangu. Sasa my brother aliniambia kwamba hii namba sio ya Vodacom, hii namba ni it's a fake number. So alichonisaidia aliniambia kwamba basi we endelea, anachokwambia usifanye, lakini mwambie kama umefanya. Kama akwambia okay, andika reli 149, fuata, click number 1, click number 2. Sasa kumkomesha unamwambia kwamba nimeshabonyeza, lakini haufanyi reality, no. Afu the last point alisema kwamba okay, so umefika mahali ambapo unaona kuna password, andika password yako afu account yako itakuwa imefunguka. Sasa my brother akamwambia sasa niko kwenye connection mbaya, kwa sorry siwezi kufanya. Kwa hiyo jamaa alijua kwamba tumeshamshtukia kwamba ni mtapeli. So my question is, how do you
Kuna asante, asante. This is a very critical question. Kuna mtu anakuambia, tunaanza na vitu rahisi sana. Kuna mtu anakutumia message tu, ile pesa tuma kwenye namba hii, ule muamala tuma kwenye namba hii. Tuko pamoja? Mimi nina very good habit ya kuwajibu wale wanaosemaga tuma kwenye namba hii. Mimi wanawaambia kwamba Bwana Yesu akuponye. Najibu hapo hapo, Bwana Yesu akuponye. Yaani akuondoe kwenye hiyo hali. Katika hao labda katika 100 kuna mmoja atafanya nini? Ataponywa. Kwa sababu is a problem on his side na ni problem ya dhambi. Kwa hiyo mimi namwombea Yesu afanye nini? Amponye. Na nikishajibu hivyo huwa hawafanyi nini? Hawarudii. Ni kitu kigumu kidogo kwa sababu inabidi uzoee. Lakini pia yako mengi, yani it's not only that. Hizi phishing nani, phishing accounts, phishing emails ambazo vina collect information kutoka kwako ziko aina nyingi mno. Kazi yetu kubwa unapokaa nyumbani kwa Bwana, Roho wa Mungu ndani atakustua kwamba hiki sio sawa sawa. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, knowledge inayowafundisha hapa pia ni kufika mahali ujue kwamba kuna kitu hakiko sawa hapa. Namna mtu anavyoongea, yaani mtu ambaye sio rafiki yako, sio ndugu yako, humfahamu, hawezi kukupenda sana kiasi hicho cha kusaidia. Na kitu kingine, namba zote zinazokupigia simu kwa kitu chochote cha simu yako ni namba ambazo zimeandikwa ile kampuni ya simu. Yaani hakuna simu inayokujia yenye jina la kawaida kabisa, ambayo yenye jina la kawaida kabisa ambayo haisemi mimi ni Airtel, mimi ni Vodacom, mimi ni Halotel. Na message ikija itakuja hivyo hivyo. Na polisi wanasema kabisa kuwa careful na message zinazokuja. Message, polisi inakuja kwenye simu yako. When it comes, ina advise how to go about. Ni vizuri sana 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 unapokutana na vitu ambavyo ni critical. Kuna mtu anasema kuna hela imeingia kwenye simu yako, nirudishie. Amekutumia message ya kawaida ambayo kweli hela amekwambia pesa hii imeingia kwenye simu yako, ameiconcocti ikaja, ama anakuambia kuna hela imeingia kwenye simu yako nirudishie. You shouldn't do that. Uliza mtu mzima, hii inafananaje? Na with time anza kukumbuka na kulearn kwamba last time tulifanya hivi. Ndio maana mnakuwa na hekima, kwa sababu as you meet these challenges mnakumbuka, mna grow. Na unajua wisdom ni nini? Ni experience at work, si ndio? Unapata wisdom, yaani unapata experience, ile experience inakupa wisdom. Lakini ili wisdom ifanye kazi, you should remember. Sasa kama una memory ambayo inazeeka, is a problem. Na ndio maana tunasema kumbuka, hata kwenye AI uweze kufanya swali la mtihani kwa kutumia kichwa chako, sio kwa kutumia AI. AI can perfect your work but cannot do an examination for you. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza.
Asifiwe. Nahisi mtu ambaye sasa hivi hana simu, hana kompyuta, anaona kama hili somo alimuhusu, lakini naomba nikwambie unaishi kwenye ulimwengu wa kidijitali, somo linakuhusu sana. Bwana asifiwe. Huna leo, utakuwa nayo kesho. Naomba ukumbuke haya mambo mliofundishwa. Swali alilouliza kaka pale nyuma kuhusu kupigiwa simu na watu tusiowafahamu, namba ya kawaida inapokupigia na ikaclaim ni kampuni ya simu, naomba ujue hiyo ni namba feki. Au akasema ni benki, eti benki inakupigia na namba ya mtu, hiyo sio benki. Acha kutoa taarifa zako. Na mwalimu alisema mwanzoni, usishirikishe mtu taarifa zako bila sababu maalum, si ndio? Kama ni benki wanahitaji taarifa zako, utaenda benki na utajua ni benki wameongea na wewe. Kwa hiyo usiwe mtu unayetoa taarifa zako kirahisi. Na vijana mnafaa sana, mtu anakuuliza tu hivi, wewe babako anafanya wapi kazi? Unatoa taarifa zote, naomba na namba yake ya simu, unampa. Humjui ni nani. Kuna mtu hapa kanisani aliwahi kumuomba mtoto wangu namba ya simu, sijawahi kumuona mpaka leo. It was October last year. Akanipigia simu akaniambia nataka kuja kufundisha hilo darasa la Youth Fellowship. Ni mpaka leo kila siku ananiandikia message, ananiomba hela, ananiambia hiki, ananiambia kile, lakini he wasn't even intending kuja kufundisha darasa, alikuwa na lake jambo, si ndio? Mpaka leo hatujakutana, mpaka leo, lakini ananiandikia message hii, message ile. Kwa hiyo naomba niwaambie, usio unatoa namba za simu za wazazi wako ovyo, hasa kwa watu ambao huwafahamu, si ndio? Anakuambia naomba namba ya mamako, kwa haraka tu unampa, hata umjui yeye ni nani. Kama ni rafiki wa mamako, awasiliane na mamako, atampa namba. Nimeeleweka jamani? Bwana asifiwe. Asante Mwalimu Phineas kwa somo hili. Na nilikuwa nasikiliza habari za AI zinavyozungumzwa hapa. Basi mimi nikaamua kumuuliza ChatGPT kitu, na hii ni Warumi 16 mstari wa 19. Warumi 16 mstari wa 19. Nataka kuwaonyesha kwamba AI inaweza ikafanya kazi nzuri tu, lakini pia ninategemea wewe unaiambiaje. Ningekuwa nina muda, ni kwa sababu mimi sio wa kisasa hivyo, nimejaribu kutuma kwenye email, ningekuonyesha kitu ambacho AI ilijibu ilipoambiwa if you were a devil ungewashaurije vijana? Ungecheka sana mambo aliyoyasema. Lakini hebu tuangalie hiyo Warumi 16:19 inasema, maana utii wenu umewafikia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naomba upige huo mstari kwenye Biblia yako. Uwe mwenye hekima kwenye mambo mema, lakini uwe mjinga kwenye mambo mabaya. Tumeelewana jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Basi ChatGPT anasema mstari huu unatufundisha jambo kubwa sana katika maisha ya imani, kuwa werevu katika wema, katika mema na wapumbavu kwa maovu. Kuwa na hekima katika mema, hii inamaanisha tujifunze sana mambo yanayompendeza Mungu. Huyo ni ChatGPT ananijibu huyo. Tujifunze sana mambo yanayompendeza Mungu, tuwe na maarifa ya neno la Mungu, tujue jinsi ya kuishi kwa upendo, kutenda haki, kusamehe, kuwaheshimu wazazi na viongozi na kusimamia kweli. Katika haya tunaruhusiwa kuwa wajanja. Tunaweza kusoma, kuuliza, kujifunza na hata kuwa mabingwa kwenye maeneo hayo. Lakini kuwa wajinga katika mambo mabaya, hii haimaanishi kuwa tuwe wapumbavu, bali tuwe kama watoto wasio na uzoefu au tamaa ya kujua mambo ya uovu. Vijana wengi wanataka kujaribu kila kitu, lakini Biblia inatuambia si kila kitu ni cha kujaribiwa. Huyu ni ChatGPT. Sio kila kitu ni cha kujaribiwa. Usijivunie kujua jinsi ya kudanganya, kutazama pornography, kutumia lugha chafu au kunywa pombe na kuvuta bangi. Hayo sio maarifa ya kujivunia, ni mambo ya kuwa mjinga. Kwa vyovyote usiyaendee, usiyapende, usiyajue. Bwana asifiwe. AI ameongea vizuri, hajaongea vizuri? Si ameongea vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukajifunza mambo mazuri kupitia yeye au ukajifunza pia mambo mabaya kupitia yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninachowaomba watoto wangu, masomo haya mnayofundishwa hapa, usalama mtandaoni, ni ya muhimu sana, na hasa nyie ambao sasa mnaishi katika kizazi cha mtandao. Hamtaweza kukwepa, mtakutana na haya mambo kila siku.
Kila siku hamtaweza kukwepa, lakini mtakapojifunza kumwabudu Mungu mtaishi maisha salama mtandaoni na salama mwilini.
Next generation without them realizing it?
Ngoja nijaribu kama nitaweza.
The way I would destroy the young people of the
Ngoja tuanze upya.
next generation without them even noticing is this. I'd start early, before they even know who they are. And I'd keep them so distracted, they never even think to ask. I'd remove purpose from their childhoods, make sure they're addicted to dopamine before they even hit their teens, until they're overstimulated, underdeveloped, and unable to sit still, so that by the time real life demands something from them, they're already slaves to impulse. I'd let them chase pleasure, chase noise, chase approval, and I'd make silence feel unbearable. Then I'd make faith look like homework, something boring, rigid, and irrelevant. I'd convince them that obedience and honoring parents is weakness and package rebellion as self love. I'd tell them independence means isolation, that needing people is embarrassing, that asking for guidance is outdated. I'd shift the culture so that sin looks like self expression. Let them believe their desires are divine, and anything that restrains them, especially God, is their enemy. I'd glamorize influencers who stand for nothing. I'd make vanity look like confidence and make fame the highest form of validation. I'd keep them stuck by always comparing themselves to everything they see on social media. Then I'd keep them afraid of thinking deep.
Hey ChatGPT, if you were the devil, how would you destroy the young people of the next generation without them realizing it?
The way I would destroy the young people of the next generation without them even noticing is this. I'd start early, before they even know who they are. And I'd keep them so distracted, they never even think to ask. I'd remove purpose from their childhoods, make sure they're addicted to dopamine before they even hit their teens, until they're overstimulated, underdeveloped, and unable to sit still, so that by the time real life demands something from them, they're already slaves to impulse. I'd let them chase pleasure, chase noise, chase approval. I'd make silence feel unbearable. Then I'd make faith look like homework, something boring, rigid, and irrelevant. I'd convince them that obedience and honoring parents is weakness and package rebellion as self love. I tell them independence means isolation, that needing people is embarrassing, that asking for guidance is outdated. I'd shift the culture so that sin looks like self expression. Let them believe their desires are divine, and anything that restrains them, especially God, is their enemy. I'd glamorize influencers who stand for nothing. I'd make vanity look like confidence and make fame the highest form of validation. I'd keep them stuck by always comparing themselves to everything they see on social media. Then I'd keep them afraid
Sijui mlikuwa mnanisikia. Natamani mnataka kuisearch hii kitu.
of thinking deep.
Hey ChatGPT, if you were the devil, how would you destroy the young people of the next generation without them realizing it?
Nilipata kwenye nani? Mmesikia jamani, lakini mlikuwa mnasikia eh? Kwa hiyo shetani huwa hakupeleki haraka, hakupeleki nini? Haraka. Simama mama nikuonyeshe. Shetani huwa anakupeleka mdogo mdogo. Hakupeleki hatua tatu kwa haraka. No, mnaenda hivi. One step after kidogo kidogo, mwisho unaona ni kawaida. Nadhani hata wanawake kuvaa nguo za uchiuchi zilianzaje? Taratibu tu. Taratibu, juu ya magoti kidogo ikaonekana sawa. Sasa hivi ni t-shirt. T-shirt tu unavaa unatoka, huna neno. Taratibu. Yaani ni taratibu. Kwa hiyo shetani anakupeleka, that is it. Ni huyo huyo. Huyo huyo. Mweke hiyo isikike vizuri.
Tusimame, tutaenda kuomba na kufunga ibada. Kila mmoja upate nafasi ya kumwomba Bwana. Basi tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru, sante kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa wema na uaminifu wako, sante kwa kutufundisha, sante kwa ajili ya Mwalimu Phineas, sante kwa ajili ya Mama Ukundi ambao wamekuwa walezi wetu wazuri, nasi tunalibariki jina lako kwa ajili yao. Sante kwa ajili ya maarifa yanayoachiliwa kwa vijana. Neno lako likafanyike mwili likakae kwetu, nasi tukauone utukufu wake. Tunaomba uwe pamoja nasi wiki hii tunapoianza, siku hii ya Jumapili, hata tutakapokutana Jumapili nyingine. Uwepo wako uwe pamoja nasi, nguvu zako ziwe pamoja nasi, utufiche na kutufunika zaidi ya vile kuku anaatamia vifaranga vyake. Uende nasi wote ambao tunaenda shuleni, wale ambao tunaenda kwenye majukumu mengine, na kila mmoja kwenye eneo lake, tusipatwe na mabaya. Uwe nasi kuanzia mwanzo wa wiki hii hata tutakapokutana tena, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme.